Makao makuu ya benki ya NMB, na tunakuja kuzungumzia ama tunazungumzia bima ya maisha inaitwa Faraja. Tumeanza kuisikia mapema, nadhani tutaendelea hapa kidogo. Pia tuko na Martin Masawe, yeye ni mkuu wa idara ya bima wa benki ya NMB, lakini pia tuko na Kenekiki Kyando, ni afisa mkuu wa biashara kutoka Sanlam Life Insurance.
Na hii feti hatuiti bima ya maisha kwa sababu ni bima ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kusaidia nyakati pale kinapotokea kifo kwa wewe mwenye bima ama mwenza wako.
Ndio. Ama watoto.
Ni wakati ambao mara nyingi tunasema harusi mnapanga, mnajua kabisa kwamba tarehe fulani itakuwa kuna sherehe, lakini kifo huwezi ukakipanga.
Ndio.
Hata kama unauguza bado una matumaini kwamba unanielewa.
Mambo yatakaa sawa.
Kwa hiyo kinapotokea pale ndiko ambako mnaanza kutafutana. Kwa hiyo imetengenezwa hii bima ya Faraja maalum kwa ajili ya kusaidia eneo hilo. Gharama yake ndicho ambacho mimi kinanishangaza, yale makato Martin ya shilingi 200, 200,
Kabisa.
Kwa mwezi mzima.
Kwa mwezi mzima.
100, 200 kila mwezi, si ndio?
Kabisa. Ndio, ndio.
Kwa mtu ambaye ana account na NMB.
Na benki ya NMB. Yeah.
Kama huna account unalipa 500. Ukasema kwamba masharti kwa mtu ambaye hana benki, hana akaunti, ananunua ya mwaka mzima ambao ni shilingi 6,000, si ndio?
Yes. Ndio, ndio.
Na najaribu kuwa mwanafunzi mzuri hapa, na wakasema kwamba ikitokea nimechangia mwezi wa pili, mwezi wa tatu 200, mwezi wa nne 200, shilingi 600, umauti unakukuta, unasema bado huyu mtu anaingia katika utaratibu, hasa huyu
Kabisa.
Account.
mwenye akaunti.
Mwenye akaunti, yani ukichanga mara ya kwanza tu, ya pili ikukuta hamna shida.
Rudi kwenye zile faida, kuna
Kwenye zile faida kuna milioni 2 pale anapofariki mwenye akaunti, ama milioni 2 akifiwa na mwenza wake, na kuna milioni 2 akipata ulemavu wa kudumu huyu mwenye akaunti. Kwa watoto ni milioni moja moja kwenye kila kifo cha mtoto.
Akipata ulemavu wa kudumu anavuta milioni 2, akifa
Ndio. Anavuta milioni 2.
Mwenza wake
Milioni 2.
anavuta mwenzake anavuta milioni 2.
anavuta milioni 2.
Anavuta milioni 2.
Tupitishe kwenye utaratibu ukoje,
Yes. Sasa huu
kwamba mteja mwenye akaunti na NMB automatically anaingia tu katika bima au mpaka kuna mfumo wa kujaza kwamba sasa aombe?
Na inabidi aombe manake.
Unajua utaratibu uko hivyo. Wewe kulipa ile 200 japo unaiona ni ndogo, lakini benki haiwezi kuikata tu kwenye akaunti yako. Kwa hiyo lazima ufike tawini tuweze kuyajenga, na unapofika unapewa fomu ambayo hiyo fomu utajaza kwamba bwana, akaunti yangu hii nikateni shilingi 200 kwa ajili ya bima hii, na utatutajia wale beneficiary wako au wanufaika au ambao unataka wawe kwenye, kwa sababu hili fao ni la kwako na mwenza na watoto pia, na una uwezo wa kuliongeza likaenda kwa wazazi, likaenda kwa wakwe.
Wanufaika.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe na mpango wako utakaokuwa nao. Kwa hiyo ile fomu itakuelekeza kabisa nini cha kufanya. Na hatujaishia tu kufika tawini. Utakuwa unatambua benki yetu ina hawa wanaitwa maafisa wanaotembea kufungua akaunti, wako mtaani kwako. Sasa hivi wanawafungulisha watu akaunti za NMB Pesa kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hawa maafisa pia watakuwa na zile fomu. Kwa hiyo ukikutana na afisa wetu ana uwezo pia wa kujaza. Unajaza ile fomu unaondoka.
Na ni rafiki,
Ni rafiki zaidi.
yani sio tena karatasi 50.
Hii fomu ni page moja. Hapana, ni page moja ambayo inataka utuambie wewe ni nani, na unaturuhusu tu hiyo 200 au 300 au 700 kwenye akaunti yako, na pia unatuambia watoto wangu ni fulani na fulani na fulani. Sababu tunatamani sana kukurahisishia wakati wa malipo, usisubiri muda mrefu. Kwa hiyo tukiwa na hizi details zote mwanzoni zitatusaidia. Lakini ukiitaka hata sasa hivi hapa tulipo, unakuwa na kitambulisho chako, tutaipokea, tutaweka vile informations nyingine utazipeleka kwenye matawi yetu
Ile form ndio pia inatoa ruhusa ya benki kukata 200.
kabisa.
Kyando, Martin amezungumzia, unasema wakwe, hiyo inafanyaje kazi, inakuwaje?
Naam. Sawa.
Unawafungulia akaunti zao separately au wewe ile ya kwako, yani inakuwaje?
Ngoja mimi nilisakafia kidogo ile swali.
Sawa.
Mwanzoni ulisema kama mimi nikitaka hiyo bima, mimi na mwenza wangu nitakatwa shilingi 200 nikiwa na account. Nikiwa sina account nitalipa shilingi 500.
Yeah.
Lakini hiyo ni cover mimi na mwenza wangu. Nikiwa na watoto 6 ama kushuka chini nitalipa shilingi 360
360.
Yes.
kwa mwezi, ambayo itakava mimi, yes,
Kwa watoto wote 6, wasiozidi 6.
Yes.
itanikava mimi, mwenza wangu na watoto wetu 6. Right. Sasa kwa hiyo hapa kama sisi tunajua Afrika, Tanzania tunaishi kama ile una mkwe, una shangazi, una mjomba, una sijui nani, umeelewa, cousin na wengine hawa wanaingia, wanaweza wakaingia vipi ku accommodate kwenye hizi bima ama wenyewe, yani I think we need explanation hapo.
Sawa.
Yeah.
Nadhani kama alivyoelezea Martin hapo kabla ni kwamba wewe sasa mwenye account una uwezo wa kusema mimi nahitaji vile vile kukava wazazi wangu au vile vile nataka kuwakava wazazi pamoja na wakwe, kwa sababu tunajua unapoondokewa na mzazi au mkwe huwezi kukwepa jukumu la zile gharama za mazishi.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo dhumuni kubwa linakuwepo bado kuweza kukupatia wewe wepesi, kukupatia wewe faraja, kuweza kumudu zile gharama za mazishi. Kwa hiyo utaweza kuchagua kama Martin alivyokuwa anasema, wakati unajaza fomu unaweza kusema vile vile nahitaji wazazi wangu wawe covered, nahitaji wazazi wangu pamoja na wakwe wawe covered. Na vile vile pia ukiacha wakati wa kujaza fomu kutakuwa na huduma ya call center, kwamba simu zitapigwa kwa wale ambao wana account tayari na wamechagua kuwa covered wao na wenza peke yao, kuwafahamisha kwamba kuna faraja zaidi, unaweza ukakava wakwe au wazazi au wakwe na wazazi.
Wakwe. Okay. Katika michango sasa, katika kuchangia.
Sasa.